Karibuni kwenye kipindi Dada Agness na Dada Venita, karibuni.
Asante mama.
Ehe, karibuni kwenye hichi kipindi chetu ambacho ni kwa ajili ya wasichana kutumia kwa ajili ya kupata fursa ya kwenda kutafuta, wengine wanatafuta ada, wengine wanatafuta mitaji, lakini cha muhimu ni kwamba ni sehemu ya kuanzia maisha. Chochote unachokitafuta hapa unakuja bila pesa kwa ajili ya kutumia akili na nguvu ambazo Mungu amekupa, na unapata pesa ambazo zitakusaidia kuweza kupata vitu vingine, kama ni ada kulipa, kama ni kuanzisha biashara. Lakini hapa kwetu sisi tunasema huu ni mwanzo ambao tukiufanya kwa uaminifu na kwa kuzingatia maadili na nidhamu, basi tutafanikiwa. Kwa hiyo karibuni.
Asante mama.
Ehe, Dada Agness, wewe umetokea wapi? Umetusikia wapi?
Mi nimetokea Kigogo ya Mburahati.
Mhm.
Nimewasikia kwenye mtandao wa TikTok, nilikuwa nafuatilia.
Okay. Mhm.
Ndio.
Nini kimekuvutia?
Kilichonivutia ni kwamba yaani kuna ile hali ya kusaidia wadada kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi.
Mm. Mhm.
Ndio, kwa hiyo nikawa nimevutiwa navyo, nikawa nimechukua hatua ya kufika hapa.
Mhm. Okay.
Ndio.
Wewe katika historia yako ulikuwa unafanya shughuli gani au ulikuwa unasoma? Ulikuwa yani Mburahati ulikuwa unafanya nini?
Mara ya kwanza kabisa naingia huku Dar niliingia kufanya kazi za ndani
Ukitokea wapi?
Kigoma.
Wewe ni mtu wa Kigoma.
Ndio.
Okay. Mhm.
Ndio, nikafanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja.
Mhm.
Baadaye tena nikawa nimerudi nyumbani.
Mhm.
Ndio. Nikawa nimerudi nyumbani, nikakaakaa, ndio nikawa nimerudi tena kwa awamu nyingine.
Mhm.
Nikafanya tena sehemu nyingine mwaka mmoja.
Mhm.
Ndio nikawa nimemaliza.
Mhm.
Ndio.
Baada ya kumaliza hiyo sehemu nyingine ukwenda Kigoma.
Nilirudi, mbao nimerudi juzi juzi kati, yani mwezi wa 12.
Kwa hiyo ulienda tena Kigoma. Kwa hiyo uwaga ukimaliza ukifanya kazi za ndani mwaka ukamaliza ukarudi Kigoma, unakuwa unarudi kufanya nini? Unakuwa unaenda Kigoma kwa malengo gani?
Kwa sababu huku sina ndugu.
Mm.
Kwa hiyo nikifika nafikiaga tu kwa rafiki yangu.
Huku Dar es Salaam.
Mm.
Sawa, unafanya kazi ukamaliza mwaka, unapoenda Kigoma unaenda kwa makusudi kwamba nimechoka kazi za ndani, ngoja nirudi nyumbani, au unaenda tu kupumzika, naenda likizo, au inakuwaje yani?
Naenda tu kupumzika.
Mhm.
Ndio.
Ukirudi unarudi kwa bosi yule yule au unaanza na bosi mpya?
Nikirudi anakuwa ameshapata mtu mwingine.
Unakuwa umeshapata mtu mwingine.
Mm.
Aha, kwa hiyo mtu mwingine unakuwa umempataje?
Anakuwa ameshapata mtu mwingine bosi.
Ah, huyo bosi wako. Aha, kwa hiyo baada ya hapo unatafuta sehemu nyingine. Unatafutiwa na nani?
Na madalali wanakuwepo ndio wanaohusika kutafutia dada.
Mm.
Mm.
Okay, kwa hiyo kuna sehemu zingine ambazo ushaenda kwa ajili ya kutafutiwa kazi.
Ndio.
Okay, kwa hiyo kwa nini safari hii umekuja kwetu? Ukwenda kwa wale wale ambao wanakutafutia?
Nimevutiwa hapa kwa sababu hapa tunapewa elimu namna ya kuishi na mabosi au na familia unakokwenda, yani vitu vingine ambavyo unakuwa huvifahamu.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ndio.
Ndio unavipata hapa, ndio utofauti uliouona.
Ndio nikaamua nije na mimi nijifunze.
Mm.
Ndio.
Okay, karibu. Umejibu vizuri utofauti uliouona. Sisi hapa zaidi tu ya kukupeleka kazini, tunakuelimisha ili uweze kupiga hatua. Hata swali langu lililokuwa kwamba kwa nini ulivyomaliza kazi ukaenda Kigoma, ukakaa, ukarudi tena, ukarudi kwenye kazi za ndani, umekaa umemaliza tena. Sasa ukiwa huna mwongozo, huna mtu ambaye anakuongoza vizuri, unaweza kujikuta wewe, na ndivyo ilivyokuwa zamani. Wadada wa kazi wao wanashajiwekea hadhi yao ni dada wa kazi. Kwa hiyo yeye kila siku atakuwa anaenda, anafanya, akichoka anarudi nyumbani. Anakaa nyumbani, pesa zinamuishia, anachoka, anarudi tena kwenye kazi za ndani. Kwa hiyo inakuwa huo ndio mzunguko wako. Sasa mimi nimekuja kuuvunja huo mzunguko kwa sababu mimi nilifanya kazi ya ndani, lakini nilikuwa naenda hatua kwa hatua. Nikitoka kwenye kazi ya ndani naingia kwenye biashara, nikitoka kwenye biashara hii naingia kwenye biashara hii, mpaka leo nimefika hapa kwenye hii sasa ambayo ni ya kuwasaidia nyie na kuwaongoza nyie na kuwalea nyie. Ni kwa sababu kila siku mimi ni siku ya kujifunza na kuhakikisha kwamba kesho inakuwa bora kuliko jana.
Ndio.
Kwa hiyo yeyote anayechagua kuja Wadada Center lazima aje na mtazamo huu kwamba pale ni sehemu ya kukua.
Ndio.
Na ili uweze kukua lazima ukubali kufundishika, lazima ukubali kujifunza.
Ndiyo.
Kwa hiyo pia huku kwetu sio sehemu lele mama. Ukitaka lele mama inabidi uende huko mtaani, lakini ukitaka sehemu ambayo kweli unataka kukua na kufikia ndoto zako, basi ukija Wadada Center utazifikia.
Ndiyo.
Kwa hiyo Dada Agness nakukaribisha. Una elimu gani? Una chochote ulichosomea cha kitaalamu? Labda umesomea mapishi, usafi, kupika, au tu umesoma taaluma nyingine yoyote, chuo, chochote kile?
Hamna, sina, labda tu ndio hiyo, labda nataka nijiwekeze ili baadaye na mimi nije nifanye biashara.
Unataka kuja kufanya biashara.
Ndiyo.
Okay. Elimu yako uliishia?
La saba.
Uliishia la saba. Haina neno, ila sasa huku kwetu tunasisitiza pia kuendelea kujisomea. Usibaki na elimu yako ya darasa la saba, haitakusaidia sana.
Ndiyo.
Ehe, kuna kusoma vitu mbalimbali, majarida, mavitabu, kwenye mitandao siku hizi kuna elimu kubwa nzuri. Kwa hiyo kwa kuwa unataka kuja kufanya biashara, anza sasa kujiendeleza kichwani kwako, uongeze ujuzi, uongeze maarifa, usiishie na ile, ukaridhika na ile elimu yako ya darasa la saba na ukabakia tu kwenye hizi kazi za nyumbani.
Ndiyo. Ndiyo.
Sawa?
Sawa.
Hiyo ndio eneo kubwa ambalo tunalisisitiza, kwa sababu hata mimi unaniona mpaka nimefika hapa kuna vitu vingi sana nimejiendeleza.
Ndiyo.
Kujisomea, kutafuta maarifa, kujua vitu, changamoto zilizopo, namna ya kuzitatua. Hayo ndio yatakayokufanya wewe uzidi kung'aa na uzidi kupanda thamani. Hata utakapokuja kuanzisha biashara, biashara yako izidi kwenda mbele, ikue.
Ndiyo. Sawa.
Inahitaji maarifa, inahitaji elimu. Sisi neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa wakosa maarifa.
Ndiyo.
Kwa hiyo hata kama hukuweza kwenda shule ya kawaida, ukasoma sijui sekondari, ukaenda chuo kikuu, bado maarifa siku hizi yanapatikana kirahisi sana. Kwa hiyo usikubali kubaki na elimu ndogo hiyo ya darasa la saba, alafu ukabaki mnyonge, unajiona kama vile una thamani. Thamani yako unaitengeneza. Kama ulivyoamua kuja hapa, tayari ni hatua ya kutengeneza thamani yako.
Ndiyo.
Sawa.
Sawa.
Karibu sana.
Asante mama.
Hai.